Soka la Tanzania ni timu bora pengine kuliko timu nyingine yoyote. Ninapozungumza haya, wapo watu wanabeza kama ambavyo walibeza katika mchezo ule wa awali wa wale wengine. Walizungumza sana kwamba ni maneno tumeyazoea, lakini hatimaye dakika 90 zikaonesha ule uwezo wetu katika kusakata kandanda. Tunakwenda katika mchezo wa kipekee sana. Wengi wakisema tuna kocha ambaye amedumu sana kwa muda mrefu, amecheza, amefundisha, amekuwa kiongozi mkubwa kama mtendaji. Kwa hiyo atafanya kila linalowezekana pengine kuihujumu timu yake anayoifundisha kwa sasa, ili hiyo timu hao wanaozungumza hayo iweze kupata ushindi. Mimi niwaambie kwamba jambo hilo halipo. Jambo hilo halipo kwamba Charles Boniface Mkwasa Master ametumika katika klabu ya Yanga kwa muda mrefu, kwa hiyo atahujumu Ruvu Shooting, timu anayoifundisha, ili Yanga ipate matokeo chanya. Kitu hicho hakipo na hakitakuwepo. Na Charles Boniface Mkwasa anataka aoneshe kwamba yeye ni mwamba wa walimu, ni kiongozi na mwalimu wa walimu wa soka pale atakapokuwa anafanya vitu vikubwa siku ya tarehe 9, siku ya tarehe 6 uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa ratiba tulionayo, mechi saa 1 za jioni. Na fursa wafike, wale watakaokosa kufika uwanjani basi wakae kwenye runinga zao waangalie dakika 90 zitakapokuwa zimemalizika, watoe maoni yao, kwa sababu wapo watu hawakawii kusema ile sijui ilikuweje tu, walifunga tu isivyo bahati. Sisi tunataka tuoneshe mpira wa hakika, pasi ziende sawa sawa, watu wapoteane uwanjani siku hiyo. Na kwa kweli namna vijana walivyo, morali walionayo, hamasa wanayopewa, Luteni Kanali Peter Elias Mnyani ambaye ndio mwenyekiti wa timu yetu amekuwa katika mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba vijana wanajengeka katika hali ambayo popote wanaweza wakapata matokeo chanya. Kwa hiyo mechi ya Yanga ya tarehe 6 tunahitaji kuweka msawazo, tunahitaji ku-equalize. Nadhani watu wa mahesabu wanaelewa. Tunahitaji mzani ubalance, mji utulie. Hawa wawili wala kuhusu Ruvu Shooting, basi wote waimbe wimbo wenye chorus moja, chorus inayofanana. Tunakwenda kufanya kitu uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 6. Watu wafike washuhudie ni nini tunachokwenda kukifanya kwa siku hiyo. Lakini pia kumekuwa na kauli ambazo binafsi hazinifurahishi. Kauli ambazo nadhani zinalenga labda lazima zitakuwa zimemshughulikia kikamilifu. Sasa yeye anataka kugeuza mpira tena ziwe ngumi. Sijajua amenipima uwezo wangu wa kurusha makonde kwa kiasi gani mpaka aseme kwamba atanipiga na kunishinda. Sasa huyo mimi namuhitaji sana aje tarehe 6, na kwa kuwa tayari ameshanitangazia hivyo kwamba usije, mimi nitakuja, ukija tutakupiga. Sasa huyo nataka aje, nitajipanga vizuri. Zile gloves zangu za masumbwi siku hiyo nitakuwa nazo tayari kabisa. Mpira ukimalizika najua kabisa kwamba tunaingia kwenye uringo sasa wa masumbwi, alafu waone makeke yangu kwenye hilo jambo. Ila mimi niseme tu kwamba Watanzania tuwe katika soka la amani, la upendo, mshikamano na maelewano. Mpira usi